Kinachoendelea mpaka sasa hivi ni huzuni, naweza kusema kwa nchi nzima na wadau wote wa burudani nchini. Tunaona wasanii wote hapa, tuweze kusema baadhi wasanii wote wameguswa na kifo cha Dida. Ukiingia katika peji zao ni kifo cha Dida tu ambacho kimetusikitisha watu wengi sana sana tuliokuwepo katika tasnia ya burudani, utangazaji and stuff like that. Sasa taarifa za awali ilisemekana kuwa Dida kumbe alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na alilazwa hospitali takriban wiki moja kama si mbili, lakini jana alikuwa ICU na alizidiwa na hatimaye kifo chake kimetokea jana siku ya usiku. Mungu apumzishe roho ya marehemu mara pema peponi, amina. Na taarifa cha kifo ya Dida kinachoendelea sasa hivi, msiba upo kwa Ushikirango na mazishi yatafanyika saa 10 katika makaburi ya Kisutu, ambapo inasemekana kuwa alipumzishwa marehemu mama yake. Na leo saa 6 mchana tutapata chakula cha mchana na saa 7 watu wataenda kuswalia maiti katika msikiti wa Upanga, na saa 10 basi tutaenda kumsindikiza marehemu Khadija Shaibu maarufu kama Dida katika makazi yake ya milele. Endelea kufuatilia Bunia Today TV kwa update mbalimbali.